Uongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza mnamo Juni 5 ulitangaza rasmi kuanza kwa huduma ya usafirishaji katika stendi mpya ya mabasi ya Nyegezi. Stendi ya Nyegezi ina uwezo wa kuingiza takriban mabasi 120 huku ndani yake kukiwa na maduka makubwa pamoja na supermarket, migahawa, sehemu maalum ya kuegeshea magari madogo. Pia ndani ya stendi hii kuna sehemu maalum ambayo imetenga kwa ajili ya kina mama kuweza kunyonyeshea watoto wao. Takriban bilioni 15 za Kitanzania zimetumika kwenye kukamilika kwa stendi hii. Kabwema TV imefanikiwa kuzungumza na watumiaji wa stendi hii na walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Yasin. Hapa huduma za hapa kwa kweli sio mbaya, hata utaratibu wetu wa usafirishaji tumejiwekea mkakati tofauti na stendi ya kule. Tulikuwa tunapakia hilo, huyo anapakia huku, huyo anapakia, ila hapa tumejiwekea utaratibu. Kila gari ya mkoa tumeweka tuta lake, kila gari inayoenda mkoa huu tumejaribu kuwaweka tuta lake ili tupakie kwa foleni. Unatoa kampuni hii inakuja hii.
Kwa majina naitwa Abdul Malik Are Ramadhani almaarufu kama Konki Master, ni dereva wa mabasi. Changamoto iliyotokea hapa asubuhi ni matuta ya magari, walikuwa hawajaweka utaratibu katika matuta ya magari. Matuta yalikuwa yani kila mtu alikuwa ameweka gari lake sehemu yake, kwa hiyo tukawa tujapangiwa utaratibu kwamba gari zinazoenda ruti fulani mkoa fulani zinatakiwa zipande sehemu fulani. Lakini kwa sasa hivi naona mambo yamekaa vizuri, wameweka ratiba nzuri na magari kila mmoja anaingia humu ndani anajua sehemu yake ya kupakilia, kwa hiyo hakuna fujo. Na jambo lingine ambalo limekuwa zuri, ile habari ya kuvutana vutana na abiria haipo. Ina maana gari iliyoko mbele inapakia mpaka ijae iondoke. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri sana uliouweka.
Kwa majina naitwa Edwin Lameck Msungu, ni mkazi wa Mwanza. Nafurahi pia kuona serikali imeweza kutusaidia na kufungua ofisi hii mpya au stendi hii mpya ambayo tunaitumia kwa sasa. Utofauti ni mkubwa sana, utofauti ni mkubwa sana. Ukiangalia upande wa afya ya binadamu, stendi ya kule ilikuwa kidogo sio nzuri kwa sababu ya uzalishaji wa vumbi ulikuwa ni mkubwa sana pale magari yanapotoka nini. Kwa hiyo unaona kama ni watoto wadogo wengi wanapata shida mafua nini, kwa na mambo kama hayo. Na pia magari mengi yalikuwa yanaharibika sana mpaka baadhi ya watu wengine kwa mfano wa daladala walikuwa wanashindwa kuingia ndani ya stendi kwa sababu ya kuangalia kwamba wataharibu shock up zao za gari. Kwa kupata stendi mpya unaona kila gari inakaa katika site yake. Kwa mfano umeona daladala nje zilivyokuwa zinapangwa kuingia na kutoka vizuri, hakuna anayegoma kuingia stendi kwa sasa.
Naitwa Nuru Samson, niko hapa kwenye stendi mpya ya Nyegezi ya mabasi. Changamoto kubwa haswa hapa, tulivyotoka kule tulikuwa tuna sehemu ya kuuzia, lakini hapa hatuna sehemu ya kuuzia. Tulikuwa tunaomba sisi wenye matunda tupate sehemu ya kuuzia ili tupate kujikidhi na maisha yetu yaliyopo sasa hivi.
Pia Kabwema TV imefanikiwa kuzungumza na uongozi wa stendi na wametoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali.
Naitwa Mohamed Osama, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya stendi. Ila kwa sasa kamati ya ulinzi na usalama wametapakaa maeneo yote haya na wamevaa nguo za rangi ya njano. Yaani abiria yoyote akiwa na shida yoyote amuone kamati ya ulinzi amevaa nguo t-shirt ya rangi ya njano na anaweza akalitatua tatizo lake. Wameenea maeneo yote ambayo niliyowapanga. Mimi nasema alhamdulillah kwa upande wa imani yangu mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ninachowasihi tu abiria na mawakala waishi kwa kuheshimiana, maana abiria anapokuja anakuletea jambo la kwanza riziki. Kwa hiyo unatakiwa umpokee abiria kwa weledi wote, maana mawakala wetu tulionao asilimia kubwa kwa sasa hivi hatuna mlevi hata mmoja. Mara ya kwanza tulikuwa tumekaa kule na walevi wengi, kwa hapa tumewatoa wote. Mawakala waliomo humu wote wako salama salimini. Abiria na wakaribisha waje kwa amani. Hakuna anayeweza sasa hivi kuvutiwa mzigo wala kuona mtoto anapelekwa huku, begi linapelekwa huku. Abiria wote wanapata tiketi kwenye maofisi na wanakwenda kwenye mabasi salama salimini. Kwa hiyo abiria na wakaribisha vile vile nawatakia safari njema.
Kwa jina naitwa Dr. Daniel Damas, ni katibu mkuu wa stendi ya mabasi Nyegezi. Na wale mawakala wanaofanya kazi zao rasmi ndani ya stendi watakuwa na vitambulisho ambavyo vitakuwa vinawaelekeza Kuingia bure na kufanya shughuli zao kwa kufuatia sheria iliyowekwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Ndani haliruhusiwi, na ndio maana turuhusu wamachinga kwa kuuza vitu rejareja na kutembeza kwenye mabasi na kuanza kusumbua abiria. Kwa hiyo abiria ataona maduka, ndio maana kuna maduka, kila kitu kinapatikana humo ndani ya stendi. Washuke kwenye mabasi wakafanya huduma zao kwenye maduka, lakini haturuhusu machinga yote kutembeza biashara kwenye mabasi na kuanza kuleta mchangano ambazo sio, na utupaji wa vitu ovyo ovyo hairuhusiwi katika stendi hii.
Vilevile, katibu wa stendi ya Nyegezi Dr. Daniel Damas amesema kuwa uliofanyika hivi sasa ni ufunguzi na uzinduzi rasmi unatarajiwa kufanyika mnamo mwezi wa 7 au mwezi wa 8, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Uzinduzi rasmi utakuja, huu sio uzinduzi rasmi, na atakuja Mheshimiwa Rais Mama Samia ndio atakuja kuizindua stendi rasmi, nafikiri kwenye mwezi wa 8 au mwezi wa 7, ila tarehe hatuifahamu.